Mzaa baba ndio ambaye hey, mbona mimi naongea maiki na nani? Ah, mwekee mdomoni aongee, toa sauti mwanangu.
Bibi mzaa baba hatuongei naye.
Ndio ambaye hamuongee naye, mwelewani naye.
Zamani tu alikuwa amegombana na baba.
Ehe.
Baba alienda kumtukana mama yake.
Ehe.
Alivyoenda kumtukana mama yake, yule mama yake na baba yangu akawa anadai kwamba eti mama yangu ndo alimtuma baba yangu aende akamtukane.
Eh. Aenda akamtukana, kwa hiyo ndo akasema hivyo, ndo akachukia.
Akafunga njia, akasema usiende kwake.
Ehe. Msiende kwake, marufuku kwenda. Na akazuia kabisa.
Mimi nikawa napita hivyo hivyo naenda.
Wewe ukawa unapita hivyo hivyo. Unaenda unapita pale.
Walipoweka
Hiyo watoto kelele. Ehe. Na kaka yako, na kuna kaka yako ambaye ni mgonjwa. Ni nani?
kakaangu alikuwa anaumwa.
Anaumwa nini?
Alitoka hapa hivi akawa ameenda kazini Nairobi.
Ehe.
Alivyoenda kazini, kashangaa tu amerudishwa akiwa ni mgonjwa.
Akiwa ni mgonjwa. Ni mgonjwa wa nini? Mgonjwa wa magonjwa, mgonjwa wa akili, mgonjwa wa nini?
Mgonjwa wa akili, anakuwa anacheka kila saa na kutema mate.
Mgonjwa wa akili. Anacheka mwenyewe na kutema mate mwenyewe. Ambaye ni kaka yako ni tumbo moja.
Ndio.
Na ni wangapi?
Mtoto wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Kwa hiyo wa kwanza amekuwa kama kichaa. Si ndio?
Ndio, ndio.
Ehe. Kwa muda gani amekuwa kichaa? Kwa hiyo.
Walimleta huko tu mwaka juzi bila kukosea.
Ehe.
Na sasa sijajua huko Nairobi kama alikuwa ashakuwa hivyo bila.
Kama ishakuwa hivyo lakini imekuwa kichaa. Kwa sababu hafanyi kazi yote kwa amekaa.
Hafanyi kazi yoyote.
Amekaa.
Juzi tu mamangu alikuwa amemleta kwa mamangu mkubwa huyo hapo.
Ehe.
Walipokuja da akawa anakaa kwa mamangu mkubwa, akawa anampeleka maombi kwa maji ya chumvi.
Eh. Eh. Mko sehemu nyingine huko una nini? Wamempeleka huko lakini imedunda.
Lakini hajapona.
Hajapona.
Alikaa mwezi mzima.
Lakini hajafanikiwa. Okay, sawa. Na kwa hiyo anachanganyikiwa na anaanguka chini au inakuwaje?
Hamna, yeye anacheka tu.
Yeye anachanganyikiwa. Haya, na wewe sasa, maana yule kachanganyikiwa. Na wewe sasa kichwa hicho kinafanyaje sasa na wewe? Na maana wewe unapiga kazi unachanganyikiwa shuleni au inakuwaje? Kwa hiyo ni kazi. Wewe inakuwaje?
Nasikia tu kichwa kinauma na kizunguzungu, nadondoka chini.
Kichwa kinauma, kizunguzungu, unaanguka chini.
Yaani kama kifafa.
Kama kifafa unaanguka. Kwa hiyo tayari ile roho ambayo ile amechanganyikiwa na wewe inakuja, ila kwako imekuja kitofauti. Kaka imekuja kwa kuchanganyikiwa, si ndio? Wewe imekuja kwa kuanguka kama kifafa.
Ndio, ndio.
Yote ni wote mchanganyikiwa. Wewe ni wangapi?
Kwa mwisho
Wa mwisho mko wangapi wewe?
watatu.
Watatu. Kwa hiyo wa kwanza ndio amechanganyikiwa.
Ndio.
Wa pili dada yako ambaye ameolewa.
Dada yangu.
Ehe.
Bado hajaolewa.
Hajaolewa, anaishi na nani? Yuko nyumbani.
Alikuwa yupo na nini?
Eh.
Mbagala.
Mbagala ndo anaishi huko. Ndo anafanya kazi zake huko.
Ndio.
Yeye yuko mzima.
Mwanzo alikuwa yani akumbuki nyumbani, anazunguka tu na wanaume.
Ehe. Na wanaume tu wanazunguka zunguka huko. Tayari ile roho ya uharibifu katika familia. Na kuna mtu ananielewa vizuri. Kwa hiyo familia nzima ime nini? Imetekwa, imeteswa. Ni mateso. Ai. Jamani, si Yesu afungue familia. Kupitia huyu binti Yesu akomboe familia. Sema amina kubwa. Sema akombolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Sema akombolewe kwa jina la Yesu Kristo hai.
Akombolewe kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo ndio wanaendelea kuleta shida tena na wewe pia uchanganyikiwe. Kwa hiyo familia nzima iwe haina, yaani imechanganyikiwa kabisa.
Ndiyo maana mtu ambaye akienda kazini anatuma hela nyumbani, mimi tu.
Ni wewe tu peke yako. Na wewe pia unakuchanganyika, umefanya uchanganyikiwe. Na hufanyi kazi sasa. Maana ukienda kwa yaani ukiwa nyumbani haumwi.
Siumi.
Ila ukienda kazini unaumwa.
Naumwa.
Kwa maana hao watu hawataki wafanye kazi. Ni madhabahu hii. Kwamba akiwa nyumbani anakuwa mzima. Lakini kwa hiyo wewe umeweka wewe maskini usishike shekeli mwanangu. Inawezekana kweli? Wakati unataka uvae vizuri, upendeze vizuri, naye atakuletea mwanangu kama hivi, kama usipopendeza vizuri.
Hapana.
Sema mimi. Kwanza unamuonaje?
Amina.
Ni beautiful au sio beautiful? Ni mrembo sio mrembo? Sema mimi na amenenepa mashavu, si ndio eh? Inabidi ongezeke tena eh? Sasa tunakwenda kumwombea. Mungu analeta double tu, double. Nasema hivi, nakutangazia mimi kama nabii wa Bwana.
Amina. Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Wewe hautachanganyikiwa, bali akili yako itarudi katika hali ya kawaida.
Amina. Amina.
Na wewe kaka yako atakwenda kufanikiwa na kupona kupitia wewe.
Amina.
Haiwezekani familia nzima wanapotezwa direction, yani wanaharibiwa kabisa familia nzima, na wewe uteseke. Kwa hiyo unajua kama nani majamaa wamekuja wanasema bibi ndio amekufunga. Unaona unatambua kama umefungwa na bibi yako ndio amekufunga.
Hapana.
Hautambui.
Lakini leo umesema hapa bibi ndio amekufunga.
Maana bibi mzaa baba ndo ambaye
Ndio mwelewani. Kwa hiyo tayari yale jamaa imeshatamka moja kwa moja.
yeye anamwaga macho
Anamwaga macho. Kwa nataka na wewe uchanganyikiwe na wewe.
na upele, na mimi hapa naumwa macho, alafu nikiangalia
He? He? Na ulikuwa unajieleza, walikuwa unajikuna. Kwa hiyo kule kujikuna ndio vilikuwa vinatoka katika ulimwengu. Kwa hiyo bibi yako anaumwa macho na nini?
na upele, ndio naumwa macho na upele.
Na upele. Na wewe pia unaumwa macho na upele pia. Ah! Wangapi wanasema hii pepo ya kurithi iondoke kwa jina la Yesu Kristo hai? Wangapi wanasema hii pepo ya kurithi iondoke kwa jina la Yesu Kristo hai? Kwa hiyo na yeye huyo anaumwa macho, na maana tayari mnakumbuka nilisema mambo ya madhabahu kurithi, ugonjwa wa kurithi ndio amesharithi huyo. Bibi akifa wewe unabaki wewe. Sasa mwanangu ukiwa unaumwa macho na macho yako tena ndio yanapendeza pendeza. Mleko sasa kutoka macho na macho zinaenda kwa vipi tena? Si wanataka utoe kwa jina la Yesu. Kanyuma yake mwana nani hujafika haraka? Bado hujafika tu haraka. Bado hujafika tu haraka. Bado hujafika tu haraka. Haya, nimekamata macho haya. Nimekamata macho haya. Naua, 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 naua. Toka! Toka, toka! Toka! Kwa jina la Yesu. Haya, naua, naua macho. Naua ugonjwa wa macho. Naua ugonjwa wa macho. Hiyo pepo, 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 hiyo pepo. Toka! Kwa jina la Yesu. Roho ya kurithi ugonjwa wa macho katoka. Nakamata, nakamata. Haya, timu kabisa, timu kabisa, timu kabisa, timu kabisa, timu kabisa. Macho, vipele, vipele kwenye mikono, vipele kwenye mikono, macho, macho vipele, macho vipele, macho vipele. Alivorithi kutoka bibi yake, na ndio bibi ambaye mwelewani. Karibu rithi vitu vya bibi ambaye mwelewani. Eti bibi aelewani naye alafu anarithi vitu vyake. Kwa nini? Kwa nini asirithi kula kula nyama nini? Anarithi pesa pesa nini? Sema amina. Anarithi kuumwa macho. Haya, timu. Toka! Mwachie binti huyu. Kuanzia leo uko huru. Mwachie binti huyu. Mwachie binti huyu. Mwachie binti huyu. Hayo macho yanaenda kupona kwa damu ya Yesu. Sema apone.